Karibu tena katika chaneli yetu ya Bongo Media 1. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha gusa alama kengele itakayokuja. Asante.
Ebana, mambo vipi ndugu mtazamaji wa YouTube channel yetu ya Bongo Media 1, karibu tena hapa Bongo Media 1 kwa update mbalimbali ambazo zinahusiana na entertainment, sports, wellness, gospel. Ebana, by the way, baada ya msanii Killy pamoja na msanii Cheed kujiondoa rasmi kwenye record label ya KingsMusic inayomilikiwa na msanii Alikiba aka King Kiba ambaye ni King of Bongo Flava. Hasa hivi sasa ni zamu ya msanii Tommyflavour ambaye ni fundi wa kuandika ngoma za wasanii kadha wa kadha kama msanii Ommy Dimpoz kwenye ngoma yake ya Yanje, lakini pia msanii Vanessa Mdee, lakini pia msanii Alikiba kwenye ngoma yake mpya Dodo ambayo right now inasumbua sana East Africa, nikimaanisha nchini Tanzania, nchini Kenya, lakini pia kule nchini Uganda, huku kule nchini Oman ikishikilia nafasi ya tatu kwenye trending tabu za nchini Oman. Hasa msanii Alikiba hatimaye leo Aprili 16, 2020 amemtambulisha tena kwa mara nyingine tena msanii Tommyflavour kwa mashabiki zake. Hii ni baada ya msanii Tommyflavour kutambulishwa kwenye record label ya KingsMusic miezi mitano iliyopita bila kulilizi ngoma yoyote. Alikiba kupitia ukurasa wake wa Instagram wenye followers milioni 5.3 ameposti video clip hii ambayo unaiona right now kwenye screen yako na kisha kumtambulisha msanii Tommyflavour rasmi kwa mashabiki zake kwamba wampokee na kumsupport. Pia msanii Alikiba amefunguka na kudai kwamba Ijumaa ya wiki hii msanii Tommyflavour ataachia ngoma yake ya kwanza official chini ya record label ya KingsMusic. Hivyo amewaomba mashabiki zake waka subscribe YouTube channel ya Tommyflavour mapema, maana mzigo huu this Friday ya wiki hii utakuwa sokoni. Pia meneja wa KingsMusic maarufu kama Esiloverlysebastian ameposti cover ya wimbo huo mpya wa msanii Tommyflavour kama unavyoiona right now kwenye screen yako, na kisha kuambia mashabiki zake wa Tommyflavour, lakini pia wale mashabiki wa KingsMusic kwa ujumla, lakini pia mashabiki wa Alikiba wakasubscribe YouTube channel ya msanii Tommyflavour mapema. Bana, una mtazamo gani kuhusiana na ujio wa ngoma hii mpya ya msanii Tommyflavour? Niachie maoni yako hapa chini, I mean comment yako sasa katika sehemu ya comment section. Langu jina naitwa Christboy_TZ. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za social network, I mean Facebook, Instagram, also Twitter, lakini pia usisahau kutufollow kwa jina la Bongo Media 1 on social network. Na cha muhimu sasa kubonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, lakini pia kugusa alama kengele itakayotokea, utakuwa mjanja wa kwanza kupata taarifa zetu ambazo zinahusu burudani kila siku kutokea hapa Bongo Media 1. Bye bye, see you next time.
Yes, karibu tena katika chaneli yetu ya Bongo Media 1. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha gusa alama kengele itakayokuja.